Aliyekuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba,
naomba sehemu ya mali zangu."
Hata baada ya siku chache, siku si nyingi, yule mdogo akaenda zake, akatapanya mali zake kwa maisha ya anasa.
Kwa maisha ya anasa.
Palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba,
naomba sehemu ya mali zangu."
Hata baada ya siku chache, siku si nyingi, yule mdogo akaenda zake, akatapanya mali zake kwa maisha ya anasa.
Kwa maisha ya anasa.
Hey, hakuwa.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote kwa anasa, njaa kali iliingia nchi ile. Wakashikamana na mwenyeji mmoja, mwenyeji mmoja wa nchi ile, wala hapana aliyemhurumia bwana yule, wala aliyempa chochote.
Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wapo kwa baba wanakula na kusaza? Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wapo kwa baba wanakula na kusaza? Na mimi hapa nitakufa na njaa. Na mimi hapa nitakufa na njaa. Nitaondoka mimi, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa. Nitaondoka mimi, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa. Sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Hey!
Akaondoka, akaenda kwa babaye, akamwonea huruma.
Yule mwana mpotevu.
Akaondoka, akaenda kwa babaye, akamwonea huruma. Tena kwa furaha nyingi, kwa upendo mwingi, akampokea mwana wake.
Na yule mwana,
yule mwana kwa kutambua kosa lake,
akasema,
akamwambia, baba yangu, Kwa Bwana wako anakungoja tena kwa furaha nyingi, kwa upendo mwingi atakupokea. Tena kwa furaha nyingi, kwa upendo mwingi atakupokea. Nawe ndugu yangu uliyepotea, hebu rejea kwa Bwana wako, anakungoja. Ewe ndugu yangu uliyepotea, hebu rejea kwa Bwana wako, anakungoja. Tena kwa furaha nyingi, kwa upendo mwingi atakupokea. Tena kwa furaha nyingi, kwa upendo mwingi atakupokea.